Mtazamaji ambaye unatizama maonyesho haya ya 15, maonyesho ya TCU, maonyesho ya vyuo vikuu nchini Tanzania, hapa ni kwenye banda la Chuo Kikuu cha Muhimbili, na yuko hapa afisa habari ambaye yeye tunaenda kuzungumza naye, tutaongea naye mambo mengi, lakini kubwa zaidi tunataka kufahamu lengo hasa la serikali kuamua kuanzisha chuo hichi. Karibu sana.
Kwa historia fupi ya chuo hichi, chuo kilianza miaka michache baada ya uhuru. Hapo ilikuwa ni mwaka 1963, ambapo sababu ya kuanzishwa kwa chuo ilikuwa baada ya uhuru, madaktari wengi walirudi kwao, na kipindi hicho Nyerere akaona kuna umuhimu wa kuanzisha chuo kama hiki ili kuweza kutengeneza madaktari na watu wa mambo ya afya hapa hapa nchini. Kwa hiyo kilianza mwaka 1963 na kilijulikana kama kipindi hicho kama Dar es Salaam School of Medicine au shule ya tiba katika miaka hiyo, ili kuweza kuwa train, yani kuwafundisha madaktari na watu wa mambo ya afya hapa nchini waweze kupatikana hapa nchini wenyewe na kuweza kujitegemea kama nchi. Kwa hiyo kwa historia ni chuo cha kwanza kabisa hapa nchini cha kufundisha program kama hizo.
Labda sasa tuende tuzungumzie zile kozi ambazo zinafundishwa hapa chuoni, ni katika level zipi na zinalenga maeneo gani?
Kwa sasa hivi chuo kikuu kimekuwa sana toka kilivyoanza hiyo mwaka 1963. Kilikuwa kama ni Dar es Salaam School of Medicine katika kipindi hicho ambayo ilikuwa inatoa diploma ya udaktari. Lakini baadaye kimeendelea kukua mpaka kikawa chini ya University of Dar es Salaam, ilikuwa ni kama college na sasa hivi ni chuo kinachojitegemea. Kupitia sehemu hizo mbalimbali chuo kimeweza kuongeza program mbalimbali ambazo zinahusiana na masuala ya afya. Ni chuo ambacho kimejikita kwenye mambo ya afya na mambo yanayojulikana na afya. Kwa hiyo kwa sasa tunazo program mbalimbali za kwenye diploma. Kuna diploma za nursing, ufamasia, maabara, mambo ya mifupa, ziko diploma, na pia tuna degree ya kwanza ambayo sasa hivi tuna kama program 15 za degree ya kwanza tofauti tofauti, daktari, nursing, famasia kama nilivyosema. Kuna degree nyingine ambayo ilianza mwaka jana ambayo inaitwa biomedical engineering. Kuna ziko tofauti za mambo ya maabara ambazo ziko kama 15. Alafu kwa utofauti kabisa chuo chetu kinajulikana kwamba ni chuo ambacho kina train, yani kinafundisha madaktari bingwa. Tunazo kozi nyingi sana, zaidi ya 70 nadhani zinafika sasa hivi za madaktari mabingwa. Kwa hiyo tunazo postgraduate programs nyingi sana katika, unajua katika udaktari kuna utaalamu, ubobezi tofauti tofauti kwenye mambo tofauti tofauti, mwingine kwenye mifupa, mwingine kwenye uzazi, mwingine kuna vitu vingine vidogo vidogo. Kwa hiyo tunazo kozi hizo zote zinatolewa hapo chuoni. Na hiyo ndio kinaifanya kwanza hata hichi chuo kinakuwa ni cha kipekee sana, kwa sababu katika vyuo vingine ambavyo vilianzishwa hivi vya afya nchini bado havijaweza kuwa na uwezo wa kutrain madaktari wabobezi wengi. Kwa sasa sisi ndio tuna train madaktari wabobezi hapa nchini walio wengi sana, na katika kila field ambayo inatakika hapa sasa inatakikana tuna train pale chuoni kwetu.
Sawa sawa. Hebu tuambie sasa sifa za mwanafunzi kuweza kujiunga katika level zote, postgraduate na undergraduate.
Sasa sifa ya mwanafunzi inategemea na kozi anayoisoma. Katika kile anachotakiwa kukisoma inategemea kwenye program yoyote ya postgraduate au ya undergraduate, inategemea anatakiwa kusoma. Lakini kama tulivyokuja kwenye maonyesho haya ya TCU, wengi wao wanataka ni wanafunzi wengi waliomaliza form 6 na wanataka kujiunga na chuo chetu cha Muhimbili. Na watu wengi wanakijua kwa sababu ni chuo kikongwe na kimekuwepo kwa muda mrefu, kimekuwa na reputation nzuri kwa muda mrefu. Kwa hiyo tunapata watu wengi sana wanaotaka kujiunga. Na wengi wanapenda sana kozi za udaktari, wanapenda kozi za namna hiyo. Na wengi, swali kubwa ambalo limekuwa likitujia ni kwamba ni kigezo kipi kinaweza kikukufanya wewe uweze, kama umemaliza form 6, uweze kujiunga na chuo kikuu cha afya cha Sayansi Shirikishi Muhimbili. Sasa vigezo vyetu havitofautiani na vigezo vingine vya vyuo vingine, kwa sababu kama unavyojua TCU ndio regulator na wanajua vinavyotakiwa. Sasa vigezo cha kama umesoma unataka kujiunga na udaktari, unatakiwa umesoma PCB. Hiyo ni muhimu, umesoma PCB. Na minimum criteria tunachosema, kiwango cha chini kabisa cha mtu ambaye anaweza kuapply, awe amepata D3, D, D, D. Uwe umepata D3 katika hayo masomo ambayo ni 6 points. Kama unataka kusoma udaktari, kama unataka kusoma ufamasia, unatakiwa usome uwe umepata hizo tatu.
Daktari wa meno huyo amepata hizo D3. Lakini sasa watu wamekuwa wakija sisi tumepata, mwingine amepata CC zake 3 kwa miaka ya nyuma, lakini anakuwa bado hajachaguliwa. Wanajiuliza inakuwaje na wakati mimi ya kwangu kiwango changu kilikuwa kizuri. Kinachotokea ni kwamba kwa sasa sisi pale Muhimbili hatuna uwezo wa kudahili watu wote ambao wamepata marks, wamefikia hiyo minimum criteria. Wale wote wanao apply wanaoweza, hatuna uwezo huo. Kiwango chetu cha kudahili kwa sasa kama kwenye mambo ya udaktari ni 200 mpaka 220, 230 tunaweza kuwa daktari. Lakini sasa utakuta unapata watu wengi sana walio apply. Sasa unawachaguaje? Inachaguliwa, inaanza sasa, tunaanza kwenye system, inaanza kuangalia wale waliopata marks za juu kabisa mpaka pale watakapoishia. Sasa wameishia wapi? Ndio hapo. Nafasi ingekuwa kwamba tuna uwezo wa kuwadahili wale wote ambao wamefikia minimum criteria, ina maana kwamba tungewachukua watu wote ambao wameweza kufikia. Lakini sasa hapo panakuwa shida kwa sababu inafika sehemu sasa hapa ndio tumefika mwisho. Sasa sisi kwa malengo ya mbeleni naweza kuongelea zaidi. Swali la kwanza uliniuliza sijui tuliko sasa hivi tuko Upanga Muhimbili, lakini tumepata eneo kubwa sana Mloganzila kule ambalo tumepewa na serikali, ambapo sasa tunafanya mipango ya kuweza kujenga madarasa makubwa, kujenga hostel, kujenga sehemu ya maabara kubwa, ambazo kwa kufanya hivyo tukiweza kupata sasa eneo kubwa la kufundishia kwa watu ili tuweze kuwadahili watu wengi zaidi. Ina maana kwamba hiyo campus ikimalizika tutaweza sasa kupokea wanafunzi wengi zaidi ambao yani wamefikia, hatutawakata, yani wamefikia kile kiwango ambacho kinatakiwa. Na hiyo ndio malengo yetu. Sasa hivi ni kwamba maombi kwamba tuweze kuweza kumaliza ile campus yetu kule ili tuweze kuwadahili watu wengi zaidi na wengi waliofikia sifa ambazo zinatakiwa waweze kupata nafasi. Tunajua kwamba Tanzania bado tunahitaji watu wengi wa afya. Tunajua kwamba uhaba bado ni mkubwa, lakini sasa kiwango tena ukizingatia kozi zetu tunazozitoa za afya sio sawa sawa na kozi zingine. Huwezi ukawajaza tu watu kwenye lecture hall, wanatakiwa wafanye vitu vya vitendo, waende hospitali, waingie maabara. Yes, waingie maabara. Kwa hiyo lazima kuwe kuna nafasi ya kutosha, huwezi ukawalundika mahali pamoja. Ndio sababu hasa inatufanya kwamba sasa tulipo sehemu, eneo tulipo pale Muhimbili linakuwa finyu, haliwezi kututosha yani kuchukua watu wote ambao tunataka tuwachukue. Yes.
Kwa ubora ambao mpo nao nyinyi, tunaamini kwamba hata mataifa jirani pia watakuwa wanapenda sana watu wao, vijana wao waje wapate mafunzo ya udaktari kutoka chuo cha Muhimbili University of Health Alliance Science. Hebu tuambie, mna rekodi hiyo ya kuwafundisha watu kutoka mataifa jirani?
Yes, kwa kweli tunao watu wengi wanaomba kutoka nje, lakini kutokana na kwamba kwa degree za kwanza, kutokana na kwamba sasa na sisi wa nchini wako wengi sana, kwa hiyo tunawachukua wachache sana wa degree, yani kwa wachache sana, kwa sababu lengo la hii chuo cha umma ni kuwafundisha Watanzania walio wengi zaidi, ili Watanzania wengi wapate hiyo elimu. Hata ukiangalia katika ada zetu ni ada za serikali ambazo ni Mtanzania wa kawaida anaweza kabisa, anaweza afford. Kwa hiyo tukiconcentrate katika kuwachukua wale watu wa nje, ina maana lile lengo muhimu la nchi litakuwa limeshindwa kwenye degree la kwanza. Lakini tofauti na degree ya pili, postgraduate. Postgraduate nimekuambia tunazo degree nyingi sana, kwa sababu zile zinakuwa mtu ana specialize, anakuwa anabobea kwenye kitu fulani. Kwa hiyo utakuta kama yani sio huyu anasomea hiki, na kwa hiyo wanakuwa ni wako tofauti tofauti sana. Yani kama huyu kwenye wengine wako 10, wengine wako 5, utakuta watu wengine wawili. Kwa hiyo tuna uwezo wa kuchukua hata hao wa nje kwa sababu nafasi zinakuwepo. Na ndio hapo tumekuwa sasa mara nyingi, pamoja na kwamba tuna uwezo huo, bado pia tunaangalia kama ni Watanzania wengi bado kuna namba isizidi pale, lakini tumekuwa tuna watu wengi wa mataifa wanaokuja kusoma kozi za postgraduate. Wa undergraduate wako, lakini namba ndogo, postgraduate ndio at least namba kubwa kidogo, lakini bado tunasisitiza na tunaangalia Watanzania wapate nafasi kwanza kabla hatujafikiria wale watu wengine wa nje waweze kuingia. Yes.
Tunafahamu kwamba chuo chenu kimekuwa kikijishughulisha vile vile na miradi mingine nje ya kufundisha tu masomo, lakini pia wanafunzi wamekuwa wakifanya, lakini hata wakufunzi wamekuwa na miradi mbalimbali ambayo inaenda kutatua changamoto fulani za kiafya kwenye jamii. Kama unayokumbuka, unaweza ukalizungumzia hili, hata miradi yoyote ambayo unaweza ukaitaja.
Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi kwa kweli inaweza kusema kwamba ni chuo ambacho kimekuwa kiko mstari wa mbele katika kutengeneza sera za afya ambazo zinakuja baadaye kubadilisha maisha ya Watanzania moja kwa moja. Kwa hiyo pamoja na kutoa elimu, pamoja na kufundisha wanafunzi, wataalamu walio hapa wanafanya tafiti sana, tafiti za mambo ya afya. Kwa hiyo tuna tafiti nyingi sana ambazo zimeanzia Muhimbili, ambazo zimekuja baadaye kuzaa matunda ya kuleta sera mbalimbali. Kuna tafiti nyingi ambazo zimefanyika za mambo ya ukimwi, katika zikabadilisha sera mbalimbali za mambo ya jinsi ambavyo sasa hivi tunahudumia wagonjwa wa ukimwi na tunafanya nini. Ukiangalia zimeanzia Muhimbili. Kuna tafiti nyingi ambazo zimefanyika kwenye malaria. Malaria ndio dawa tofauti zinakuja zinabadilishwa na bali ukiona kwamba hii sasa hivi haifanyi kazi, hii imefanya hichi, hichi kina nani, ukiangalia tafiti zimeanziwa na wataalamu ambao ni hao madaktari wetu, kwa sababu kazi yao nyingine pamoja na kufundisha wanatakiwa kufanya utafiti. Kwa hiyo tafiti nyingi za afya ukiangalia ambazo zimesababisha kubadilisha sera za nchi, ambazo zinaweza kuboresha afya ya Mtanzania na afya ya watu kwa ujumla, zimeanzia pale Muhimbili na zimefanyika pale Muhimbili na zinaendelea kufanyika pale Muhimbili. Sasa hivi bado tuko katika, kuna tafiti ziko nyingi sana, lakini bado tafiti ya chanjo ya ukimwi inaendelea. Kwa hiyo iko katika stage nzuri kabisa. Sasa hivi tunaendelea taratibu na tafiti nyingine nyingi ambazo zinafanyika za malaria bado zinaendelea kwa sababu bado ugonjwa upo nchini. Kwa hiyo ni area ambayo ukiongelea kuhusiana na tafiti pia ni tunaweza kusema ni our strength. I don't know, ni nguvu yetu mojawapo. Pamoja na kufundisha pia kuna tafiti zinafanyika.